Masagara bwana, umesikia jirani ametolewa?
Ai, yao ilikuwa sure bet. Nani hakuwa anajua TZ inatolewa na Morocco? Sisi Morocco tulipiga tukiwa na red card bwana. Tuliambia watu bwana, sisi mzoee kutupatia red card ndio tuwin hizi games. Matuta tumetolewa kwa matuta. Hiyo ni kutolewa, si kupigwa. Si hatupigangu sisi kama Harambee Stars. Bana Kenya ni mbaya. TZ walikuwa wanapiga pe, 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 before game yao. Si wameona? Wameenda home, waende watulie kwa Benjamin Mkapa. Wako na stadium inayo Benjamin Mkapa. Wakae kwa Mkapa yao watulie. Si hatuna shida. Sisi hapa Kasarani. Hapa Kasarani kupigwa inside 90 minutes si rahisi. Si hatujapigwa, sisi tumetolewa kwa penalty. Kuna kutolewa na kuna kukanyagwa. Hii Morocco si ilikuwa na red card? Si tulikuwa na red card na tukaikanyaga tukaua. Mbona wao hawezi kupiga wakiwa 11? Kwani wako chini aje? Akina Monaka ni hapa tu. Bwana walale huko.
Kiko wapi watu wa Kanairo?
Sasa zile hela ambazo alikuwa anapewa inabidi anyang'anywe.
Sikiliza, sikiliza kwanza, uwanja wao unaitwa Moi.
Moi.
Wamefia Moi, yani Muhimbili.
Wamefia Moi. Kwetu sisi Moi ni hospitali.
Ah, watu wa Kanairo.
Mmefungwa na watu, sisi tulipiga.
Leo vyambo. Wapi wa Kanairo? Wewe Mkamba wewe. Kiko wapi? Kiko wapi?
Shenzi.
Maskini. Walikuwa wanafundishwa na Jaka Kigeugeu.
We Mkamba. We Mkisii.
Wewe.
Kwani umekosa penalty wewe?
Kwa nini umekosa?
We Mkamba.
Eh? Kiko wapi?
We Meru umekosa penalty.
Wewe Mkikuyu.
Sasa mtamwambia nini Ruto? Ruto mtamwambia nini?
Ruto Ruto, wewe, nani?
Nani must go? Wewe wachezaji ama Ruto? Who must go?
Who must go?
Who must go?
So kwa ufupi hapa kimeramba kila mtu, yani kimeramba side zote, huku na kule, kote ni kilio, niseme hivyo. Jambo la kwanza, na jambo la pili pia ambalo nitasema hapa ni ile motivation ambayo sisi kama mashabiki tulikuwa tuko nayo dhidi ya timu zetu pendwa ambazo ni Harambee Stars pamoja na Taifa Stars, timu ambazo zimependwa kwa kikubwa sana na mashabiki zake pande zote mbili, na ule ushabiki ambao ulikuwa unaonekana kambe kama ni mzozo fulani hivi pande zote mbili, nafikiria saini umefika mwisho tamati, na lile ombi ambalo Wakenya wengi walikuwa wako nalo ya kwamba wanataka ile timu kutoka Morocco iweze kumwadhibu Taifa Stars, nafikiri imeenda sawasawa na vile ambavyo walikuwa wanataka. Sasa hino naona Wakenya wengine wako na ile kasumba ya kusema kwamba Tanzania wamechapwa na timu ambayo sisi tumeipiga tayari. It's the same thing ambayo pia Tanzania pia vile vile wako na uwezo wa kusema kwamba Kenya imechapwa na timu ambayo sisi tulipiga pia vile vile, kwa sababu Madagascar ndio timu ambayo imemtoa nchi ya Kenya. Madagascar ka nchi kadogo tu hivi ndo kameweza kumtoa Harambee Stars kwenye huno mchuano mzima wa CHAN. Vile vile pia kule kwa majirani zetu pia nyumbani Tanzania, Morocco ndio ile ile iliyomtoa Tanzania pia vile vile kwenye mchuano wa CHAN. Na tukumbuke hapo awali michezo iliyopita Madagascar iliweza kucharazwa kichapo cha mabao 2, wakalipiza tu moja na Taifa Stars ndani ya Benjamin Mkapa. Na vile vile Morocco nao pia waliweza kucharazwa bao 2 pia kwa moja, ambapo walikuwa wamecheza nafikiri kwa 1-0 kama sikosea, nafikiri kwa 1-0 ambao walikuwa wamecheza na ino timu ya Kenya Harambee Stars, ambapo Harambee Stars walikuwa wamepungukiwa na mchezaji mmoja aliyekosa ndasema aliyekosa nidhamu, ambapo alicharazwa ile kadi nyekundu na kutizama mchezo huno wote wa kipindi cha pili kwenye ile safu pale ya ukufunzi nitasema kwenye benchi, ambapo hakupata nafasi ya kucheza kipindi cha pili. Lakini Kenya wale wachezaji 10 walijitahidi na kuchukua pointi zote tatu muhimu ambazo ziliwezesha mpaka leo wakaingia kwenye mchuano huno, lile sehemu ambayo ni ya knockout, ambapo ulikuwa ukipigwa uende zako, ambapo Kenya walikuwa wameahidiwa vitu vingi sana na rais wao endapo watashinda huno mchezo dhidi ya Madagascar, ambapo walikuwa wameahidiwa kujengewa nyumba pamoja na zile milioni ambayo ilikuwa imetolewa tayari awali. Na vile vile pia ndugu zangu wa Tanzania nao pia walikuwa wameahidiwa pia chochote kile kitakachotokea kwenye mchezo wao dhidi ya Morocco, endapo watashinda ama watapata sare ama watatolewa kwa mabao mangapi yale, chochote ambacho kingetokea kwenye mchezo wao dhidi ya Morocco, walikuwa wapate hino zawadi kutoka kwa serikali yao ya Mama Suluhu Hassan pale. Sasa kunao baadhi ambao walikuwa wameanza kuchekelea mmoja Na wengine walikuwa wameanza kuchekelea mwingine pia. Sasa video nitakazokuwekea hapa ni video ambazo zimefanywa na mashabiki kutoka Tanzania pamoja vile vile na mashabiki kutoka nchi ya Kenya ambao tayari walikuwa wameanza kuchokonoana kwa minajili ya mchezo mzima wa mpira. Nafikiria sijui kama hino ndio itakuwa mwisho between hino battle ya Kenya na Tanzania, ili ya kwamba sisi tutafika mbali na sisi tutafika kule. I don't know if there's another thing that will come after this, but nafikiri hino battle nzima ya Tanzania na Kenya leo huenda tukawa tunaimaliza. Huenda ikawa hautamuona tena KG akija hapa akitoa tofauti kati ya Kenya na Tanzania tena, kwa sababu tulikuwa tunatarajia kwamba Tanzania itaendelea na Kenya vile vile pia itaendelea, ili mwisho wa siku ile fainali ambayo imepangwa ichezwe nchini Kenya, ambapo kuna ule uwanja unaitwa Kasarani Stadium. Tulikuwa tunatarajia kambe kama yani hizi nchi mbili ndio zitaendelea zifuzu zote pamoja ili zije zipatane kwenye huno mchezo wa fainali ambao tulikuwa tunautazamia ukuwe bonga moja la mchezo, lakini haikuwa vile ambavyo tunataka sote. Sote tumepelekwa nyumbani, sote tumetoa, wale wengine tumepelekwa na Waarabu, wengine wakapelekwa na kanchi kadogo, lakini mwisho wa siku ni mchezo wa mpira. Mchezo wa mpira siku zote huwezi ukatabiri, ni kubahatisha tu. Nani alijua Madagascar inaweza ikamtoa Kenya? Ni nani alijua kwamba Morocco inaweza ikachapwa na Kenya na vile vile iende ikamchape Tanzania kule? Kiukweli kabisa Morocco ameonyesha mchezo mzuri dhidi ya Tanzania ambayo ilikuwa iko strong, na vile vile pia Tanzania imeweza kumshambulia yule goalkeeper wa Morocco mara kadha wa kadha, lakini tuseme bahati haikuwa yao, niseme hivyo. Let me say that the lucky wasn't on Tanzanian side kabisa. That's what I can say.
Kenya mlikuwa mnanunua tiketi, tazameni haya matokeo. Dakika 5 mmeongezewa. Mlikuwa mnapambana kununua tiketi baada mpambane na timu yenu. Haya, Madagascar wamewabana. Niliwaambieni mtapigwa. Na hii mnatoka Kenya. Hii Kenya mnaondoka leo. Kenya mnaondoka, tazama. Mnaondoka, mmekwisha. Mlikaa mnanunua tiketi za Tanzania, baada mkae mtengeneze timu. Ngoja tuangalie hivi. Amsha, safi sana kipa, safi sana. Hakuna kitu. Hakuna kitu, namna hiyo, namna hiyo. Pumbavu, nenda, nenda Madagascar, nenda toa kule. Toa kule, nenda hiyo, acha. Ah, Ofurumo, tuliwaambia. Yaani mmekaa, baada mngekaa mcheze na timu yenu, mpange na timu yenu, mnahangaika kununua tiketi zetu. Ona kilichowalamba hicho. Dakika 5 mnaenda dakika 100 hizi. Eh? Moja moja. Sasa sisi kipindi cha kwanza tunamaliza kazi na Morocco. Hala.
Masagara bwana, umesikia jirani ametolewa?
Ai, yao ilikuwa sure bet. Nani hakuwa anajua TZ inatolewa na Morocco? Sisi Morocco tulipiga tukiwa na red card bwana. Tuliambia watu bwana, sisi mzoee kutupatia red card ndio tuwin hizi games. Matuta tumetolewa kwa matuta. Hiyo ni kutolewa, si kupigwa. Si hatupigangu sisi kama Harambee Stars. Bana Kenya ni mbaya. TZ walikuwa wanapiga pe, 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 before game yao. Si wameona? Wameenda home, waende watulie kwa Benjamin Mkapa. Wako na stadium inayo Benjamin Mkapa. Wakae kwa Mkapa yao watulie. Si hatuna shida. Sisi hapa Kasarani. Hapa Kasarani kupigwa inside 90 minutes si rahisi. Si hatujapigwa, sisi tumetolewa kwa penalty. Kuna kutolewa na kuna kukanyagwa. Hii Morocco si ilikuwa na red card? Si tulikuwa na red card na tukaikanyaga tukaua. Mbona wao hawezi kupiga wakiwa 11? Kwani wako chini aje? Akina Monaka ni hapa.